Huwezi ukaishi katika dunia hii bado unatenda mabaya, ni mvuta bangi, ni mwasherati, ni mchawi, ni mla rushwa, ni mgomvi, hauna mahusiano mazuri na ndugu jamaa na marafiki, halafu kaingia katika ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu ni kuona watu wanaishi sawa na kusudi lake la kuumba kwa wanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu aishi kwa mfano wa Mungu, kama alivyosema katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu alikukusudia ili utende mazuri, Mungu hajakusudia utende mabaya. Mfano wa Mungu ni pamoja na kuwa na upendo. Mfano wa Mungu ni kuwa na pamoja na huruma. Mfano wa Mungu ni pamoja na kuishi maisha matakatifu. Na sasa kwa kuwa wanadamu wanatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima waishike sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inatuongoza kukataa mabaya. Hizi ni kanuni na taratibu za Mungu za kuingia kwenye ufalme. Mtu yeyote anayetubu anaweza akaingia katika ufalme wa Mungu. Mtu yeyote anayeungama dhambi anaweza akaingia. Naomba nitumie nafasi hii kukualika msikilizaji wangu mpendwa, ya kwamba Mungu bado anakupenda. Yawezekana bado umekata tamaa. Yawezekana kuna vitu ambavyo unavitegemea katika maisha haya. Yawezekana ni wanadamu, yawezekana ni watawala, yawezekana ni namna yoyote ile ya vitu ambavyo vinatenda kazi katika maisha yako. Nataka nikwambie yuko mfalme mmoja wa pekee anayeweza kukusaidia katika maisha yako. Ana nguvu zote. Kama unaumwa anaponya. Kama una changamoto zozote zile ana uwezo wa kuzitatua. Ni za magonjwa, ni za kiuchumi. Sikwambii kiuchumi ya kwamba usifanye kazi kwamba atakuletea, lakini ufanye kile chochote kile utakachokitenda chini ya maongozi na utawala wa Mungu. Matendo yote maovu hayaruhusiwi katika ufalme wa Mungu. Hatuwezi tukaingia mbinguni kuishi na Mungu ikiwa kama tunatenda dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni uasi, dhambi ni kukosea lengo la kuumba kwako. Unapotenda dhambi umehasi, unapotenda dhambi umekwenda nje na kusudi la Mungu. Kwa Mungu anahitaji watu wake waishike, watu wote waishike njia yake, walisikie neno, waliamini neno na waache dhambi. Dhambi ni uasi, ziko chini ya mtawala mbovu anayeitwa Shetani, ambaye amewatawala wengi, ameharibu vijana wengi, ameharibu kina baba, ameharibu kina mama, ameharibu vijana wetu, mabinti zetu.